Aliulizwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ataje kwenye umri wake ni kipindi gani alipata mtihani mzito sana. Na nyote mmesoma tarikhi ya Abu Bakar. Abu Bakar alipigwa alipokuwa yomtetea Mtume sallam, alipigwa mpaka kazimia. Abu Bakar alipigwa mpaka kazimia. Wakati wa kupeleka jeshi lende likapigana na Ridda, ulikuwa ni mtihani mzito sana, sababu ya kupambana na ndugu zake Waislamu kuwakinaisha kwamba hili jambo hata kama Mtume hakulifanya ni jambo la kheri na ilikuwa lazima lifanyike vile vile alivyoamrisha Mtume sallam, baada ya ndugu zake kwamba wataka wamuondoshe Usama bin Zaid asiwe kiongozi. Ulikuwa ni mtihani kwake, mtihani wa kufiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Abu Bakar asema yeye hakumbuki siku ambayo hawezi kuisahau katika mitihani iliyomfika kama katika wakati wa hadithul ifki, alipozushiwa na Aisha kuwa kazini na sahaba. Ulikuwa ni mtihani mzito, anavyosema yeye hajapitiwa na mtihani, na hakutiwa mboko wala hakurushiwa panga wala hakufungwa wala hakutolewa kwao wala hakutolewa damu. Yalikuwa ni maneno, ilikuwa ni maneno ya watu. Mtihani huu ni mzito kwa ushahidi wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Sisi twajua Muhammad kwamba kifua chako hupata tabu, kimekubana kifua, kina dhiki. Bima yaquluna, sio bima yafaluna, bima yaquluna. Sisi twajua Muhammad, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, twajua wapata tabu, waudhika wanavyokuzungumza hao Makureshi. Maana wanaumpa matusi, wanaumpa majina, wanamzushia balaa, mambo siyoyafanya na mambo mengi. Mmoja ikiwa ni hadithul ifk, hata mtume alidhurika sana. Fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin, basi msabbih Mola wako kwa wingi na uwe ni miongoni mwa wenye kusujudu. Kwa hivyo msishangae kuona mtume asema manabii ndio wenye balaa nyingi, kisha mkaamua zitafuta balaa zile tunazozizoea tukasema basi mbona hatuzioni? Balaa kubwa walizopambana nazo hao manabii ni dhiki za wanadamu na vitimbi vya waovu na maneno ya wafitinishaji, ndizo zilikuwa dhiki kubwa na mitihani. Na huu ndio mtihani utamfikia yoyote aliyefuata barabara hii ya manabii ya da'wa. Mitihani hii itamfikia, hutoweza kusalimika na ndimi za watu, lakini fuata sunna ile ile walioifuata manabii. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Kwa hiyo manabii na watu wema mitihani kwao huwa ni zaidi kuliko mitihani ya mtu yoyote mwingine, lakini ndio ishara ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi sahaba walikuwa wanakaa wakiona kuwa Mungu amewasahau, ikiwa watakaa kwa muda mrefu hawaugui au hawapati maradhi. Mtu alikuwa akihisi kama amesahuliwa, lakini anapopewa maradhi asema Mwenyezi Mungu amenikumbuka. Siku zote maradhi humregesha mwanadamu katika asili yake, hukufanya dhaifu ukamkumbuka mwenye nguvu, hukufanya uwe na hofu ukamkumbuka mwenye kutarajiwa, ukasahau vyote ukamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala Shafi al-Kafi. Kwa saa zote wewe alhamdulillah, Allahumma shfini. Na hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka wewe umkumbuke. So lolote linalokujia mwanadamu kutoka kwa Mungu ikawa ni sababu ya wewe kukukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahadha khair.